Kama nilivyoandika kwenye peji yangu, mimi wala sikuwa na mpango wa kumpigia Mwabukusi, na hiyo sio kitu cha siri, ni rafiki yangu, lakini nafikiri kuna uchaguzi ungefanyika kwa haki na kwa usawa, ningempigia mgombea mwingine anaitwa Paul Kaunda, pamoja na kwamba ana mapungufu yake, lakini naamini baada ya kuangalia vitu mbalimbali huyo, lakini hicho alichokifanya Tume ya Uchaguzi ya Tanganyika Law Society kimenikera, kimeniudhi, kimenisikitisha na sikubaliani nacho. Na kwa kuwa sikubaliani nacho, nimetoa tamko kwamba uchaguzi unapaswa uwe wa haki. Sisi ni mawakili, yani sisi ndo wa mwisho, yani katika nchi sisi ndo wa mwisho, yani wengine wote huko, si chama cha walimu, uchaguzi wa nchi, aibu tupu. Hii nchi leo mwaka wa 10 haijasikilizwa kesi hata mwaka si wa 8 si wangapi, hata kesi moja ya uchaguzi. Ni kwa sababu watu hata walioshindwa kwenye uchaguzi hakuna aliyekwenda mahakamani. Kwa nini waje mahakamani? Kuna wao wana maoni yao. Sasa tena ni aibu kwa nchi. Yaani sheria ya uchaguzi wa taifa haijafanyiwa, yani tumesimama wima kwa miaka 8 7. Ujumbe ni kwamba kuna watu wameona kwamba kama watapoteza muda hivi wakienda mahakamani. Fair enough. Sasa huu ni wengi. Sasa sisi mawakili tunapaswa uchaguzi wetu unyooke. Chochote kile ambacho kinawafanya watu waone kana kwamba kuna kona kona, iwe kweli au sio kweli, inatushushia heshima wote, tunavaa suti tunaonekana wajinga tuko mtaani. Kwa mimi sijakubaliana na huo uamuzi, na kama wakili, yani siwezi kujenga nyumba ya mwenzangu ya kwangu inabomoka. Kwa hiyo kama wakili nitaungana na Mwabukusi. Narudia tena, nisingempigia kura, yani uchaguzi ungefanyika nisingempigia kura wa Mwabukusi. Lakini mimi kwangu haki lazima itendeke hata kwa mtu ambaye sikubaliani naye, kwa sababu leo kwake, kesho kwangu au kwa mtu mwingine. Siwezi kujenga, narudia tena, siwezi kujenga kujifanya kinara kwenye mambo mengine wakati mambo ya kwangu yanaharibika. Kwa hiyo Mwabukusi atakaa, ni wakili mwenzangu, ataamua anataka kuchukua hatua gani, na mimi nitajiunga naye, mimi na watu wangu tutajiunga naye kuhakikisha kwamba hakuna uchaguzi unaofanyika kwenye mazingira haya. Hakuna uchaguzi utakaofanyika kwenye mazingira haya. Tutakwenda mahakamani na tutachukua hatua nyingine zozote zinazoruhusiwa na sheria ya nchi hii, lakini hakuna uchaguzi utakaofanyika. Na natoa wito kwa mawakili wote wanaojitambua kwamba waungane na Mwabukusi kuhakikisha kwamba hakuna uchaguzi unaofanyika kwenye mazingira haya. Jina la Mwabukusi lirejeshwe. Watu wanakumbuka uchaguzi wa mwaka gani ule, John Seka, jina la John Seka liliondolewa kwenye mazingira. Mimi nilisimama peke yangu, of course watu waliunga mkono, lakini nilisema hapana, haki ni haki, lazima jina la John Seka lirejeshwe, na likarejeshwa, akagombea, akashinda. Kwa unaona kabisa yani, sio kwamba tunafanya mara ya kwanza, no. John Seka unataka kumuondoa watu wanakumbuka mawakili wa kipindi kile. Mimi nilisimama peke yangu nikasema hapana, haiwezekani. Nafikiri nimeungwa mkono na wakili Mpale Mpoki na wengineo, jina la Seka likaongezwa, likarudishwa. Sasa na hii la Mwabukusi hapana. Narudia tena, mimi sitampigia kura. Kuna mambo naona sikubaliani naye, ni haki yangu kikatiba, lakini nataka achaguliwe mtu ambaye amepitia kwenye mchakato wa uhalali. Kama nilivyosema, nitampigia kura Kaunda, lakini sitaki Kaunda ashinde kwa mbinu, I mean, kwa utaratibu huu ambao unataka kufanyika saa hizi. Hapana, jina la Mwabukusi lirudishwe, ashinde ashindwe, lakini kwa haki. Sisi ni chama cha mawakili, yani chochote kile ambacho kinafanyika cha kutuvunjia heshima, hapana, we are the bastions.